Juu ya huu Uislamu, bimaana walitaka misingi kamili ambayo Uislamu umesimamia juu yake. Na katika jambo hili tulieleza jana kwamba jambo kuu ambalo Uislamu umesimama juu yake ni kitu kinachoitwa imani. Imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika na kuabudia yeye na kuzitii amri zake. Vile vile tukaweza kueleza katika imani ni wengi mno sana, kiasi ambacho ukitizama kwa mafunzo sahihi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta amefafanua katika mafundisho ambayo tunaita hadithi ama maneno ya mafundisho, hii mvua ambayo huwa inanyesha, kila tone linalotona katika mgongo wa ardhi huwa limeakilishwa na Mwenyezi Mungu, yaani bimaana limeakilishwa malaika juu yake. Kwa hivyo unaweza kuichukua hiyo data ya kijiji kama hiki cha Matungu ama constituency mzima kama hii, ama ukachukua iwapo ile mvua itanyesha Magharibi Kenya ama Western Kenya ama inyeshe Kenya nzima ama Afrika nzima ama dunia mzima, kila tone linalotona ujue limeakilishwa na malaika, bimaana halitatona ama kuanguka isipokuwa pahala ambapo huyo malaika ameamrishwa ahakikishe kwamba limefika. Kwa hiyo usishangae hiyo mvua. Kwa hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema kila mwaka mvua ni ile ile. Unaweza ukaona mwaka huu pengine mvua ni chache na mwaka mwingine ukaona mvua ni nyingi, lakini mimi na wewe ndio hatuna hiyo elimu. Mvua hunyesha hata baharini, ambayo akili yetu ya kibinadamu ingeona sasa baharini kuna maji, tena kuna haja gani maji tena ama mvua inyeshe kule? Lakini inanyesha ima ni mchana ama ni usiku. Kwa hiyo mvua haikatiki, ina Mwenyezi Mungu anahakikisha kila mwaka inanyesha kiwango kimoja ama kile kile, na kila tone linalotona na mvua huwa kuna malaka, yaani malaika ambaye ameakilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mwenyewe piga hesabu, ni matangi mangapi ama kama ni matone ya maji ni mangapi? Idadi hiyo yote ujue kwamba huwa kumeakilishwa na malaika. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye tunaita mshirikina, yaani yule ambaye hasiyokuwa na imani, akakwambia kwamba kwa kuwa tuna matanga ya mtu mtukufu katika sisi ama kabila yetu ambayo ni tukufu, kwa hiyo anatoka mundu naende shungwi esyomushyere nafunga kuchitabu abona mudakabishipula omuroleho omundu oyo nomubiri, kwa sababu mvua inanyesha kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malaika huwa wameshaamrishwa. Kwa hiyo ikiwa imani yako ama itikadi yako utaiweka kwa hawa, hao ni waganga, hao ni wachawi, hao hawana mamlaka juu ya mvua. Mvua ni amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu na inaweza kunyesha pasipo kutarajiwa na kwa wakati wowote alipendao na utakao Mwenyezi Mungu, na anakuwa amewakilisha viumbe ambao ni malaika ambao la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, wana hawavunji sheria na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vile vile ukitaka hadithi nyingine katika habari za Al-Isra wal Miraj, katika safari ambayo hajasafiri kiumbe yoyote duniani tangu iumbwe, isipokuwa ni safari aliyosafiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo ni safari Ya kutoka duniani na kusafiri mbinguni kwenda zaidi ya mbingu saba. Hiyo safari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza muujiza huu. Kwa sababu kuna watu wengi huwa wanatatizika, wanauliza, na huyu mbona mtume wenu Muhammad, mbona hatujaona miujiza ama kusikia? Sisi kwa Uislamu tumesheheni, yaani tumejaza vitabu vya Kiislamu vimejaa na miujiza ya huyu Mtume Muhammad ambayo hata nabii yoyote wala mtume yoyote hajawahi kufanyiza miujiza hii. Lakini sisi tunaamini kwa sababu anayefanyiza miujiza ni Mwenyezi Mungu. Hawa mitume wanakuwa ni asbabu tu Mwenyezi Mungu kuonyesha utukufu wake. Kwa hiyo hajalifanya kwa mitume waliotangulia peke yao, na Muhammad yake hakupewa miujiza. Iko miujiza mingi ambayo amefanyiza mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo katika ile ambayo ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ambaye ni sahaba mwanafunzi wake, anaeleza kwamba bainama nahnu ittafaka al-yawm, kwamba kuna siku ambayo tulitafuta maji liusalli salati asri, ili tusali maombi ya saa ya alasiri, walam najidu maan, na ikawa hatukupata maji isipokuwa biinain, isipokuwa chombo cha maji tulichopata na maji machache ambayo mtu hawezi akaosha uso wake wala mikono yake na miguu yake ikakamilika. Lakini tukamwambia, kwa kuwa ilikuwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nileteni atini tistu min alma, nileteni chombo chochote cha maji hapa, na tukakileta. Akaweka mikono zake, alipotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa vile vidole vyake vinatoka mifereji. Ili jambo lake hizi za wanadamu wanazotengeza, ilikuwa ni muujiza kwamba ikaonekana mikono ama vidole vya mikono ya Mtume Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatiririka maji, na wanafunzi waliokuwa katika zaidi ya 300 wakaweza kutawadha ama kujiosha na kujiandaa kwa ajili ya maombi ya alasiri. Kwa hiyo sio hilo tu, muujiza huu ambao ni wa Isra wal Miraj ambao uko kwenye mwalimu msomea hapo 19 17:1 Sura al-Isra aya ya kwanza.
17:1 Al-Karim anasema baada ya audhu billahi samiu al-alim min ash-shaytani rajim,
Anasemaje kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema nini?
inasema kama ilivyoandikwa, utukufu ni wake yeye ambaye
Naam. Subhana allazi asra.
alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki na tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake.
Naam. Naam. Ndiyo. Ngojea mwalimu, ngojea msemaji, usiende haraka. Hii taarifa iko katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu ndiye anayesema katika lugha ya Kiarabu, anasema subhana alladhi, yaani utakasifu ni wake yeye asiyekuwa na mapungufu ambaye ni Mwenyezi Mungu, alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Umesemaje kwa Kiswahili mwalimu?
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki na tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu.
Na Muhammad yako. Aha. Naam.
Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Alimpeleka ili afanyeje?
Ili inasema alimpeleka, tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu.
Very good. Hiyo ilikuwa ni baadhi tu. Lengo la safari hii ni kumwonyesha baadhi Ya maajabu ya Mwenyezi Mungu ambayo si maana sio yote aliyompeleka mja huu katika safari hiyo, na amekuwa ni msikivu na mwenye kuona ambaye alikuwa anampeleka, bimaana alikuwa chini ya ulinzi ambao ni wa Mwenyezi Mungu. Safari ya kutoka msikiti mtakatifu wa Maka kwenda msikiti wa Baitul Muqaddas ambao uko Palestina ni safari kwa enzi hizo ama zama hizo, ni safari mtu anaenda mwezi mzima na kurudi tena shaharan, mwezi mzima. Lakini katika lailan nakran, kwamba katika sehemu tu katika usiku Mwenyezi Mungu alifanyiza muujiza huu akampeleka huo msikiti wa mbali, na tena kutoka pale Mwenyezi Mungu akaweza kumpandisha zaidi ya mbingu saba akiwa anampeleka. Na Mtume sasa anasema mabaina samaa wa samaa, kwamba baina ya mbingu na ardhi, ama baina ya ardhi hii dunia hii na hii mbingu ambayo tunaiona ni umbali wa safari ya miaka 500. Kumaanisha hapa tunapopaona ni mwisho wa kikomo ama nguvu, uwezo wa macho yetu, lakini hii mbingu iko mbali kiasi ambacho kama una chombo kinasafiri kwa kasi zaidi ni miaka 500 ndio uweze kuiguza hii mbingu. Na tena kutoka mbingu hiyo kwenda nyingine ni safari ya miaka 500. Sasa mbingu zote saba akazichana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aliyofanyiza haya maajabu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo letu la kugusa hapa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni katika habari za malaika aliyowashuhudia katika hiyo mbingu ya saba, ambapo kuna nyumba inaitwa Baitul Maamur, ambayo nyumba hiyo huzungukwa, yani wanatufu akthara min 70 malakan kwa kila siku. Hiyo nyumba wanaizunguka malaika zaidi ya 700,000 wanaizunguka hiyo nyumba. Kwa hiyo na hakuna malaika ambaye anarudia tangu mbingu zilipoumbwa na ardhi mpaka leo. Kwa hiyo utajua kwamba malaika ni wengi zaidi kulikoni sisi wanadamu ama watu. Hizo tu ni baadhi ya miujiza aliyofanyiza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Muhammad, mtu aliyoenda mbinguni kabla ya kufa ama kifo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yoyote ambaye anaweza kuwa na shaka na mtume huyu na miujiza alizofanyiza ni mingi mno. Meza iko hapa na vitabu viko hapa, aje aulize swali, walimu wako hapo watamwelekeza, kwa sababu watu wengi, kwa kuwa Uislamu hautangazwi waziwazi, huenda wenye kufikia, unaweza ukawa umefichwa na unadanganywa kwamba huyo Muhammad hakuwa na miujiza. Tunazo miujiza mingi sana, hata zile Isa alizofanyiza ama Yesu ambazo hazijatajwa ndani ya Biblia, sisi tunazo, tutakutajia hapa, tutakueleza. Na hakukuwa yeye huyo Isa ama Yesu ndiye alikuwa anafanyiza, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alikuwa anafanyiza kupitia hawa manabii ama hawa mitume. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe mwanadamu unatakana ujue kwamba wewe ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hii sauti ninaongea hapa, laiti daktari atanilaza hapa anipasue mimi hiki kifua changu, kwani atayaona hayo maneno ambayo huwa nilikuwa nikiyaongea ama maneno ambayo huwa nayaongea? Wacha hilo, chukua tu kiwele cha ng'ombe, eshiwele shi ng'ombe mwana niyakamala okhwaya nomwali morera nobola rereyari mulahaje omundu khumala efisa abundu ano mutie mukhole khugiraindeya olupanga lwanje lwenaremera mikholi esindabula eshibele shino mabele ka khusundule muyarimo hutapata kamwe.
Kwa nini? Ni muujiza ambao ukitaka kujua muujiza ule anayefanyika ni Mwenyezi Mungu. Na kaa kwa hapa kwa meza ama kwenye kiti, tutakupa maandiko ili ujue kwamba miujiza sio jambo la ajabu ambalo mtu unaweza kurukaruka ukifikiria kwamba utakuwa umetushitua kitu kikubwa. Na lengo la miujiza, sisi tunajua Mwenyezi Mungu analetea miujiza watu wenye vichwa ngumu ili kuwashuhutisha wale wasioweza kuamini yasiyoonekana, kwa kupitia hawa manabii wafanyize maajabu ama miujiza hii, ili kama watu walikuwa na shaka ama wasiwasi kwamba hawa ni wateule wa Mungu, basi iweze kuhakikika na kutofautika baina ya uchawi ama uganga na miujiza ambayo ni nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunayo tele mafundisho katika sala hiyo la miujiza, na wewe mwenyewe unatakana ujue ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakupa njia mbalimbali. Kwa hiyo hiyo imani juu ya hawa viumbe vile vile tukafundisha jana katika masala ya funuo, tukafundisha vile vile katika masala ya manabii ama mitume, na vile vile nukta ambayo tulienda haraka hatukuweza kupambanua ni katika jambo la kuiamini siku ya mwisho, al-imanu bil yawmil akhir. Hiyo ina vipengee kadhaa. Miongoni mwayo ni kuamini ule uhai unavyoondoka ama unavyohamishwa kiumbe hapa duniani, yaani maana masala ya kifo ambayo anayeakilishwa ni malaika ambaye anaitwa malakul maut, malaika wa kifo. Kwa hiyo akishaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mmoja wake kwamba umri wake umeshaisha ama umeadia, basi la yastakhinuna saata wala yastakdimun, hatocheleweshwa yani hata dakika moja wala kutangulizwa kwa dakika wala sekundi, bali yatatimia maandiko. Na Mwenyezi Mungu anasema wa kullu man alaiha fan, na kila kilichoko kwenye mgongo wa ardhi kitaondoka, bimaana kila kiumbe kitapitia huo mlango wa kifo. Kwa hiyo miongoni mwa njia ya kuhama ama kuelekea akhera, ujue ni kuamini juu ya kifo kwamba hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa uko katika imani hiyo, ndiyo sisi Waislamu anapokufa mmoja wetu tunasema inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu rajiun, ndiyo marudio yetu. Kwa hiyo hiyo ni katika sehemu ya kwanza katika kuamini kwamba kuna safari ya kuelekea akhera, ni njia ya kifo. Ndiyo Mwenyezi Mungu ameliakilisha hilo hata kwa manabii na ameakilisha hilo hata kwa sairi ya hayawan, kwa viumbe wote amewawekea hiyo ndiyo taratibu na njia ya marejeo ya kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka hapo basi, na hapa uhamisho huu unakuwa kwa mambo mawili. Kuna tofauti ya kuwa sio watu wote wanakufa kifo kimoja. Ile dhahiri dhahiri sisi tunaona kwamba fulani amekufa ima vibaya, accident, ama ameugua sana akafa, kama amekonda ameteseka, lakini kwa ulimwengu wa Mwenyezi Mungu vifo vinagawanyika katika vitengo viwili, ima ni kifo kiovu ama ni kifo chema. Kifo kiovu ama chema inategemea ni kwa yapi ambayo alipanda hapa duniani, kwa misingi miwili mikuu ambayo tumeeleza hapa jana. Kwanza, msingi wa kwanza, kama ni mtu alikuwa anaaminia mwenye Mola wake na hakupinga wala hakutilia shaka juu ya imani hiyo, na ya pili akawa amefanyiza matendo mema. Kwa hiyo kuwa na imani na kuwa na Imani inayoendamana na ufunuo ambao Mwenyezi Mungu ameuleta kwa manabii, imani ambayo inalingana na mafundisho ambayo yalifundishwa na mitume wa Mwenyezi Mungu. Basi imani hii ikiwa utakufa nayo, sharti la pili, ikiwa utakufa kwa matendo mazuri ambayo anairidhia, anayapenda Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja kwa haya mambo mawili, imani na matendo mema, hayo Mwenyezi Mungu ameweka kwamba maisha ya huyu mtu ataishi pahala pastarehe milele. Na kwa hiyo hayo ndiyo yatadetermine maisha ya kaburini ambayo yanaitwa maisha ya barzakh. Ni maisha ambayo mtu ataishi hapo kaburini kwa mujibu ambapo alikufa. Kama alikufa akiwa ni mtu mwema, kama ameamini na Mwenyezi Mungu na mitume wake akafanyiza matendo mema, naam, atakaa kaburini ama ataishi kaburini akiwa kwenye starehe katika ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu anaufahamu. Na vile vile ikiwa mtu huyu alikuwa ni mwovu, hakuwa na imani na alikuwa na matendo maovu, ama alichagua moja, akiamini na matendo anayo maovu, hawezi kusalimika na mateso ambayo yako katika maisha ya kaburini ambayo tunaita maisha ya barzakh. Kwa hivyo hayo maisha mtu ataishi kwa mujibu ya namna alivyoishi hapa duniani. Kwa hivyo ukisema mimi namwamini Mungu na usimwogopi yoyote isipokuwa Mungu, na ukafanyiza mabaya haki za wazazi, ikawa unazivunja haki za majirani, za undugu, haki za kila mtu na kila kiumbe, hata wakiwa ni wanyama, ikawa wewe umevunja, usifikiri kwamba utasalimika mbele ya Mungu. Bado wewe kuna maisha ya taabu na dhiki na mateso utakapoingia katika barzakhi, katika maisha ya kaburi. Na Mwenyezi Mungu ameyataja haya, wa fi anfusikum, wa fi anfusikum afala taqilun, na simuzingatie haya mambo hata nyinyi wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa min manamikum billaili wan nahar la ayati liulil albab. Hauwezi kuzingatia katika hata kulala huku, ima ni usiku ama ni mchana. Mwenyezi Mungu anakuonyesha maajabu sana. Mtu anaweza kulala hapo na huko jirani yake, ukatoka mtu anaamka ana furaha nyingi sana. Ukimuuliza nini, asema nimekuwa kwenye starehe bwana, nimekuwa kwa raha tena tena, natamani nirudie namna nilivyokuwa, nilikuwa nimeshafaulu. Na mwingine anaweza kulala hapa akaamuka anatoka majasho tena ameogopa kabisa. Ukimuuliza nini, anasema eba, nilikuwa kwa shida kubwa sana. Sasa wewe kama ulikuwa umekaa hapo ama huko pembeni kwake, ile shida ama starehe alikuwa anapata, wewe uliiona? Ulikuwa huoni? Na ni urongo anayeyasema ni ya kweli, ameyapata katika nafsi yake, lakini wewe hukuyaona. Kwa sababu ya nini? Ni mambo ya wajibu, ni mambo ambayo Mungu amefichia macho yasione. Kwa hiyo imani ile inaamini na ikaondoa shaka kwa mambo yote ambayo Mungu na manabii wametolea habari, hata kama hukuyaona kwa macho, wewe ukawa huna shaka, umeamini. Kwa hiyo katika kaburi kuna ima maisha ya shida ama kuna maisha ya starehe. Kama uliishi hapa kwa amri za Mwenyezi Mungu na ukawa mtiifu kwake na mafundisho ya manabii, basi moja kwa moja wewe ujue kwamba utafaulu. Lakini ikiwa utahalifu hayo, ujue katika imani na imani bil yawmil akhir an tu'mina bin nushur. Vile vile katika hiyo jambo la kuamini siku ya malipo ni kuamini kufufuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba tena atakurejesha baada ya kifo. Kuna Mwarabu mmoja katika wale wa mashambani alikuja na mfupa wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfupa wa aliyekufa kitambo, mfupa umechoka, akawa ana ufirikita pale mbele ule mfupa na unapukutika unga. Akamuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man yuhyi hadhihi, Ni nani atakayefufua Muhammad? Yaani pia umekaa tu macho kavu na unadai kwamba Mungu atafufua wafu. Tizama huu mfupa umeoza, unapukutika unga. Sasa je, tena huu Mungu atafufua? Majibu yakatoka mbinguni, akapewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Jibrilu, malaika wa ufunuo, akamwambia yuhyihi alladhi khalaqakum awwala marra, atafufua yule aliyeumba mara ya mwanzo. Bimaana kuumba ndiyo kulikuwa kugumu, kufufua ni jambo la baadaye, hili ni jambo lepesi. Wewe ukumbuke, hukujulikana wewe ni makamasi, wewe hujulikani wewe ni usaha, hujulikani wewe ni yani maji maji tu umekaa, yani kitu kinanuka uvundo. Mungu akatengeza akabadilisha ikawa damu, damu ndiyo ikaja ikawa nyama, nyama ndiyo ikawa mafupa, ambayo unashangaa saa hii ati nani atafufua? Na ukumbuke kule kwamba ndio ikuwe fupa, kwani ilikuwa kuwaje ndio ikaja fupa? Ukilijua hilo na ukamjua aliyofanyisha kazi hiyo, basi wewe utaondokewa na wasiwasi, kama vile wanaosema Waarabu, idha urifa sababu batala alajabu, kwamba siku zote jambo utaliona ni la ajabu mradi hujajua sababu, lakini pale utaonjeshwa na kujua sababu yake, moja kwa moja ile ajabu itakuondokea. Utakapojua anayofanyiza haya yaliyokuwa ni maji ya baba na mama akayachanganya, ndio ukawa damu, damu akaramisha ikawa pande la nyama, pande la nyama ndiye akavisha mifupa, ndiye akapuliza roho. Awe aliyofanyisha ni Allah, ni Mwenyezi Mungu. Utajua wazi kwamba tena anao uwezo wa kunifufua hata nikaishi kaburini miaka milioni ngapi, atalirudisha. Na sasa hivi iko kesi maalum, kama kweli niliishi anavyopenda yeye Mwenyezi Mungu, ama niliishi vile ninavyopenda mimi. Kwa hiyo kama niliishi vile anapenda Mungu, na yeye sasa ataniweka akhera niishi vile ninavyotaka. Na kama uliishi hapa duniani vile unavyotaka wewe, na sasa huko utakaa ukiwa kuni katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo katika imani bil yawmil akhir ni alhisab, ni kuamini kwamba Mungu atatuhesabu. Mungu atahesabu waja katika matendo yao, kwa sababu Mungu ametuamrisha fanye hivi na usifanye hivi, na mitume akatuambia tenda hili na usitende hili. Kwa hiyo iko siku ya hisabu ambayo Mungu atahesabu haki zake ambazo ulikuwa unatakana utekeleze na haki za waja au za watu. Kama ulienda kwa duka la mtu, wewe ukakopa kitu cha mtu na ukaona amesahau, basi ujue iko siku utajua mwenye duka alisahau, lakini Mwenyezi Mungu hakusahau. Hiyo siku utalipa ile kitu ulikopa cha wenyewe, na wewe hukurudi ukalipa. Siku hiyo utalipa, na malipo ya siku hiyo itakuwa ile mema yako ambayo ni thawabu, ndio zitamegwa, apewe yule uliyemdhulumu mali yake, ukaila kwa njia ya porojo na ujanja na wizi na ujambazi, kamuvamia ukafanya unayofanya yote hayo, atarejeshewa yeye, atalipwa. Na kama hutakuwa na mema, basi maovu yake wewe utachukuliwa, utalipwa wewe, kwa sababu pale ni malipo ni mawili tu, ima una matendo mema ambayo ni thawabu yamegwe ya apewe, ama ni maovu utwikwe na yale yakishajaa kwenye mizani, basi uende wewe kuni ya motoni. Kwa hiyo kuna siku ya malipo ambayo Mungu atahesabu waja wake yale matendo, hata kama ulimdhulumu mnyama, ni paka, wewe ukaona huyu paka kwa kuwa amekula samaki yake yao esindie mwenye ni paka ine iya Nyanga ile mpaka ilandola ochiboye mpaka ikusio ifwe. Nyanga ile ulimanya makhuwa nishina vile ulimdhulumu huyo hayawani ama huyo mnyama ukamuua, wewe vile vile utalipa kwa kumdhulumu. Kwa hiyo hiyo ni habari nyingi na zenye upana ambazo tunakuzia tu kwa ufupi, lakini meza iko hapa ya maswali. Ukija ndio ushahidi na wino utakuonyesha na kuonyesha mtu anaamini siku ya malipo. Ndio wale watu wa Nabii Swaleh alipokuja akaambia watu waamini Mungu mmoja na mwabuduni yeye peke yake na msipunje watu katika mizani. Wewe unamwambia hii ni kilo moja ya nyama, kumbe hii kilo iratino hano wabo yalikinasiano ibalanga kilo nadhani shiri kilo ta. Hiyo siku ndio utajua kwamba wewe ulidhulumu waja wa Mwenyezi Mungu. Ikorokoro imo yokulamo yokurundamo na wakati indulo eyokusiriangamo Mungu waramu sponge ulikuwa ukidhulumu kwa njia hizo na unadai wewe unafanya mambo ya halali. Hiyo siku Mungu atalipa. Hiyo siku ya hisabu hakuna kila chochote. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Utaona kama ni wema wowote uliotenda kwa siri na kwa giza, utaukuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ni uovu wote wewe ulifanya ukaona hapa hakuna ananiona, hiyo siku itawekwa wazi. Kwa hiyo hiyo ni siku ya malipo, na ndio ukaona alama za watu wanaoamini Mwenyezi Mungu wanaogopa kudhulumu, kwa sababu wanajua iko siku. Na ndio katika taratibu za mazishi ya Waislamu hawatakosa kuuliza madeni, kwa sababu wanajua hiyo ni haki ya mwenye deni. Kama hukulipa hapa duniani, akhera lazima utalipa. Kwa hiyo ili uende salama na kesi yako iwe nyepesi mbele ya Mungu, haki za watu lazima uzilipe. Kwa hiyo ukijinasibisha na kudai kwamba wewe ni mtu wa imani na haki za watu unazila, majirani, wake za majirani, wasichana wa majirani unazini nao, wewe hutapona, hutapona. Na madai yako ni ya urongo kwamba unaamini siku ya malipo. Ikiwa wewe ni mtu mwenye kuamini siku ya malipo, utapima hata jambo la kumwambia mwenzio, na ikiwa umekosea ulimi umeteleza, utamuomba msamaha kwa kujua iko siku ya hisabu. Kwa hiyo katika imani ya Kiislamu ni kuamini hiyo siku ya malipo. Ndio unaona Waislamu wanadhulumiwa mara nyingi hii dunia, lakini unaona wamekuwa tu wapole. Usifikiri kwamba wao wamekuwa wajinga. Hakuna mtu mjinga hapo bwana. Na kama unabishana, serikali siku moja ibadilike ama sheria ibadilike nchi hii, hivyo vile mnaona na leo Waislamu wao na sheria ni hiyo hiyo, ndio utajua kumbe hao watu walivumilia siku nyingi sana, na tuliwadhulumu hawa siku nyingi sana, ndio utajua haki ni kitu gani. Kwa hiyo sisi hapa tunatangaza katika kuamini siku hiyo ya Kiyama ni mtu kuogopa haki za Mungu, haki za waja, haki za wanyama. Kama umevuka mnyama umpe maji, ni haki yake, usije ukawa umemweka kwa mateso. Lazima ujue kila kitu kina haki yake. Wa min al-imani bil yawmil akhir, na katika siku ya malipo ndio kuna ile mizani, kuna ile mizani ya kupima mema na kuna mizani ya kupima maovu. Maovu yako ikiwa yatakuwa mazito kuliko mema yako, mwenyewe utakuwa na wakulaumu, kwa sababu matendo haya yanatangazwa na vitabu vitakatifu vya Mungu hapa wazi, na wewe unakejeli, unaona kama ni maneno ya watu wasiokuwa na kazi ama wasiokuwa na la kufanza. Hakuna mtu na hakuna watukufu mbele ya Mungu kama manabii ama mitume, kwa sababu hao ndio wamekuja na neno la uhaki ya kuwajulisha watu na kuelekeza katika njia ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nikimalizia vile vile katika masala ya qadar, nilibrowse haraka sana jana, lakini sisi Tunaamini kadari katika mambo manne kama wanavyosema ahlul ilm, wanazuoni Muslim scholars wanasema alqadaru yatadamanu bi arba'ati umur. Jambo hili ni kuamini katika vipengee hivi vinne. Kwanza ni almaqadir, kuna makadirio ya Mungu aliyoumba, aliyoyakadiria bi 50,000 sana kabla ya yakhluqa. Mungu alikadiria makadirio yake kabla ya kuumba hivi viumbe vyake kwa miaka 50,000. Na awal ma khalaqa Allah, kiumbe cha kwanza Mwenyezi Mungu kuumba katika viumbe vyake ilikuwa ni kalamu. Na alipokuwa kalamu, baada ya kuumbwa akaiamrisha uktubu, andika. Ikamuuliza ma aktubu, niandike nini? Akaambia makadiri kulli shay, makadirio ya viumbe vyote, hata takumu saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa hiyo haya yote unayaona yakipita yalishakadiriwa na yalishaandikwa na kitabu kinaitwa Lauhul Mahfudh, kiko juu ya mbingu saba. Hicho kitabu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amekitaja akasema, la yamassuhu illa almutahharun, hakuna anayeweza kukuguza hicho kitabu isipokuwa wale ambao wamewatakasa Mwenyezi Mungu, bimaana malaika peke yake ndio wanaoweza kuguza hicho kitabu kilichoko juu ya mbingu saba ambacho kilikadiria makadirio. Kwa sababu kuna watu wasiokuwa na imani wanafikiria kitu hufanyika ati ndio Mungu pia akastaajabu, ndiye akaona, ndio sijui akafanyaje. La, Mungu amekadiria mambo yake kwa elimu yake inayojua kitu kabla ya kufanyika ama kufanyika. Mwenyezi Mungu alishakadiria. Makadiri sehemu ya pili yako katika hadithi tawili ambayo iko katika Arbain Nawawi kwa wale Waislamu, reference rudi huko. Mtume sasa anasema ni makadiri ambayo ni ya makadiri al-umr, makadirio ya umri wa kila mmoja, kukadiriwa ile siku roho yake huwa inapulizwa katika tumbo la mama ambayo ni miezi 4. Hiyo hadithi inaeleza vizuri sana, siku 40 zile za kugeuka ile maji meupe kubadilika kuwa damu, kachukua siku 40, kaingia pande la nyama kwa 40 ndio ingie hiyo mifupa, na ndio sasa inapulizwa roho, ambao 40 mara tatu utakuta ni 120, ukigawia kwa 30 utakuta ni miezi 4 ndiyo roho huwa inapulizwa katika tumbo la mama. Na hapo huwa kuna makadri umr, makadirio ya umri ya muda. Ndio unaweza kukuta mtu elimu yake ni vingine na masala ya riziki mengine. Kwa hiyo haya tuwafundisha hata hao watoto ambao hupita mitihani wakaona kama maisha yao sasa kwisha, sasa kilichoko labda ajinyonge. Hiyo yote ni kukosa imani. Kwa sababu ya nini? Wewe ulishakadiriwa riziki, wewe ushakadiriwa riziki kama bado uko katika tumbo la mama. Kwa hiyo isikusumbue wewe, fanyisha sababu za kisheria, lakini ukijua ikienda haraka haraka, makadri mengine ni makadri yanapatikana vile vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ile siku inaitwa Lailatul Qadr, siku ya makadirio, ambayo makadirio huwa ni bajeti ya mwaka mzima, mwaka hadi mwaka. Makadirio hayo malaika Gabrieli huwa anashuka tena katika mgongo wa ardhi usiku wa manane. Huwa katika 10 la mwisho wa Ramadhani huwa kuna makadirio. Akhira, makadirio ya nne kukamilisha mambo ya makadirio ama kadari ni yanapatikana fi surati Yasin, Mwenyezi Mungu aliposema wa kulla yawmin huwa fi sha'n, yaani kuna yale Mwenyezi Mungu anayoyataka wakati wowote akitaka, yaani mti huu ugeuke uwe ni mtu utakuwa, hata kama ni jiwe ama mlima ugeuke uwe mnyama utageuka. Mwenyezi Mungu ana makadiri na anasema anakadiria kila siku, wa kila yawmin huwa fi sha'n, Mwenyezi Mungu hachoki. Ukisikia kuna Mungu aliumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, alafu akapumzika, huyo sisi Waislamu sio Mungu wetu. Mungu wetu hachoki, Mungu wetu hapumziki. Wa kula shay'in wa kula yawmin huwa fi sha'n. Mwenyezi Mungu viumbe vyake ndio vinapatwa na machovu, vikapatwa na usingizi, vikapatwa na mauti, vikapatwa na kadha wa kadha, lakini Mungu ni mtakasifu ambaye hapatwi na hayo, na huyo ndio Mungu wa kweli ambaye kila siku yuko katika mambo mapya mapya. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Tunaamini Mwenyezi Mungu ni yule ambaye hasifiki na sifa za uchovu wala kuchoka wala kulala wala kufa. Yeye ni Mungu. Sasa Mungu akilala ama kanini, sasa ulimwengu utakuwa umelindwa na nani? Mungu ataendeshwa na nani? So kuna mambo mengine Mungu amekupa akili, unasikia, yaani Mungu anasimama mbele yako anakudanganya, na wewe anakudanganya na unashangilia. Kutumia hata akili. Mungu halali, Mungu afi, huyo sio Mungu. Sisi Waislamu Mungu wetu daima, yeye ndiye aliweka taratibu za kufa kwa viumbe vyake, lakini yeye mwenyewe ni mahali kabisa, kamwe na kamwe na wa daima, ambaye atasalia milele na milele. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu.
Naam. Shukran mwalimu kwa ujumbe mzuri ambao Mwenyezi Mungu amekujalia kuweza kufikisha mbele ya watu. Kwa hivyo tutaendelea na programu inayofuata, na mwenyekiti, nitakupa nafasi uweze kutupa mwelekeo.
Haya. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile mwalimu ambaye ametoka hapa amefundisha mambo mengi kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio huwa kuna tashwishi. Watu wengi huwa wanajiuliza, je, nyinyi mnasema ya kwamba Muhammad ni mtume? Huyu Muhammad kama yeye ni mtume, alifanya miujiza gani? Yaani mtu yeye anataka ili apate Muhammad, ili akubali ya kwamba Muhammad ni mtume, mpaka aone miujiza au aonyeshwe ya kwamba Muhammad alifanya miujiza gani. Mwalimu ameguzia kuhusu uchache tu wa miujiza ambao Mtume Muhammad sallam alifanya, lakini mimi pia nataka niongezee kidogo, baadaye ndio niingie kwa mada ya leo. Mwalimu upo?
Alipo mwalimu,
Kuna kitabu ambayo inaitwa Darsa kuhusu nuru ya Mtume na miujiza yake, ipo mezani,
nimeishika mkono, nipo naye.
umeshika mkononi, nenda moja kwa moja kwa ukurasa wa 96 mpaka 99.
Uponyaji wa macho ya Ali ibn Abi Talib,
Anzia juu kwanza, inasemaje?
hadithi za uponyaji wa Mtume Muhammad.
Hizi ni hadithi ambayo inahusika na uponyaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Uponyaji wa macho ya Ali ibn Abi Talib.
Huyu Ali ibn Abi Talib alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati alikuwa na itilafu wa macho, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamponyesha. Alimponyesha kivipi mwalimu?
Mtume alipiga mate yake machoni mwa
Yaani alimtemea mate juu ya macho yake wakati Ali alikuwa nani?
Alipokuwa kipofu.
Endelea.
Kidogo kutokana na jeraha akasema,
Kidogo tu kutokana na jeraha ambayo Ali alipata ilibidi macho yake ipofuke.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Mtume Muhammad baada ya kumtemea mate kwenye macho akasema, ewe Mwenyezi Mungu,
ondoa maumivu haya,
umuondolee huyu Ali maumivu haya na umponye, na umponye
na umponye, na umponye, macho ya Ali,
na umponye macho ya Ali, macho ya Ali
macho ya Ali, yakapata papo hapo,
yakapona hapo hapo. Kwa hivyo hii ni muujiza wa uponyaji wa macho ya Ali alipokuwa amepata jeraha na akawa kipofu.
Sahihi Bukhari.
Kwa hivyo ikiwa Yesu aliponyesha kipofu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tunapata kwamba Muhammad pia alimponyesha Ali katika jeraha lake iliyomsababisha akawa kipofu na akapona. Kwa hivyo ikiwa hiyo ndiyosababisha hauwezi ukamkubali Muhammad, tunapata kwamba kama ni kipofu, yeye pia alifanya nini mwalimu?
Aliponyesha.
Endelea.
Uponyaji wa jeraha la sahaba kwa mate ya Mtume.
Kuna pia sahaba ambaye alikuwa na jeraha pia Mtume akapona kwa mate ya nani?
Ya Mtume.
Endelea.
Jabir ibn Abdullah.
Huyo ni Jabir ibn Abdullah, anasemaje?
Alisimulia.
Anasimulia nini?
Mtume alitumia mate yake kwenye jeraha langu.
Mtume alitumia mate yake kwenye nini?
Jeraha langu.
Halafu
na kusema Kwa jina la Allah.
nini? Anasema kwa yale mate, anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu,
udongo wa ardhi yetu,
udongo wa ardhi yetu
ukichanganyika na mate yetu,
ukichanganyika na mate yetu,
hupokea uponyaji kwa idhini ya Mola wetu.
hupokea uponyaji kwa idhini ya nani?
Mola wetu.
Endelea.
Sahihu Muslim.
Hii ni Sahihi Muslim,
Hadithi 2194.
ni zile hadithi ambazo zina shaka katika Uislamu, ni sahihi kabisa. Endelea.
Uponyaji wa mtoto mwenye kichaa.
Kuna uponyaji mwingine wa mtoto mwenye kichaa.
Mtume alisoma dua kwa mtoto aliyekuwa na pepo.
Sasa Yeye alisoma dua kwa mtoto aliyekuwa na nini?
Pepo.
Wanasema ya kwamba pepo inatoka kwa jina la nani?
La Yesu.
Sasa hebu muangalie, endelea.
Mtume alisoma dua kwa mtoto aliyekuwa na pepo.
Alisoma dua kwa mtoto aliyekuwa na pepo.
Jini.
Jini ilikuwa ni jini.
Akampanguzia uso wake.
Mtume akampanguzia yule mtoto uso wake,
akasema Toka, ewe adui wa Allah,
nini? toka toka ewe adui wa nini?
Wa Allah.
Lakini hawa wanasema watoke kwa jina la nani?
Yesu.
Ni jina la Yesu. Lakini mtume anasema ile jini shetani atoke kwa jina la nani?
Toka adui wa Allah, Mtoto akapona mara moja.
kwa jina la Allah. huyo mtoto Huyo mtoto akapona mara moja.
Musnad Ahmad.
Hiyo ni hadithi ambayo ni Isnad ya Endelea.
Ahmad. Imekwisha.
Imepokea. Endelea mwalimu.
Tunaendelea. Uponyaji wa mkono ulio katika vita.
Uponyaji wa mkono ulio katika kwenye vita.
Endelea. Sahaba mmoja alikatwa mkono.
Sahaba mmoja alikatwa mkono akiwa katika vita.
Mtume akaurudisha sehemu yake.
Mtume Mtume akachukua mkono akafanya nini?
Akaurudisha sehemu yake.
Akachukua akafanya nini?
Akaurudisha sehemu yake. Akamwombea,
Akamwombea,
ukashikamana,
ukashikamana, mkono ukashikamana. Yaani ilikatika, mtume akaukamata, akaurudisha, akauregesha, akaomba, ikafanya nini?
Ikarudi.
Ikarudi. Endelea.
Hitimisho mwalimu.
Kuna sehemu nimeweka maka hapa, angalia.
Mtume Muhammad alikuwa sababu ya shifaa.
Mtume Muhammad Alikuwa ni sababu ya uponyaji.
Shifa, uponyaji, lakini uponyaji halisi
Shifaa ni uponyaji. Uponyaji halisi unatoka
hutoka kwa Allah.
Utoka kwa Allah.
Miujiza yake
Miujiza ya Mtume Muhammad
ilithibitisha utume wake,
ilithibitisha kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hekima yake na huruma kwa viumbe.
Hekima yake na huruma vile vile kwa viumbe.
Leo hii Waislamu
Leo hii Waislamu
wanapata uponyaji
wanapata uponyaji kupitia Qur'ani aliyoteremshiwa Mtume Muhammad
kupitia Qur'ani, na sunna alizoziacha
na suna zilizofanya nini?
Alizoziacha.
Sasa wewe mwenye unakataa mtume ya kwamba mtume hakufanya miujiza, ndio sababu unamkataa, basi jua ya kwamba mtume alifanya miujiza, tumegulia baadhi tu, lakini Mtume Muhammad alifanya miujiza mingi sana, na tukaachiwa Qur'ani. Qur'ani ni posho, ni ponyo ambao tukitumia Qur'ani kwa kufuata sunna za Mtume Muhammad sallam, Waislamu wanapata kufanya nini mwalimu?
Kupona.
Kupona. Hebu tuangalie Yesu naye mambo yake kwa namna gani? Qur'ani 5:110
5:110 inasema baada audhu billahi samiu alimi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, kumbukeni tena, Mwenyezi Mungu atakaposema.
Kumbukeni tena
Hiyo spika iko na shida eh?
Naam.
Ewe Isa mwana wa Maria,
Ewe Isa, Yesu mtoto wa Mariamu,
kumbuka neema yangu juu yako,
kumbuka neema yangu juu yako. Mwenyezi Mungu anaambia Yesu mtoto wa Mariamu, kumbuka neema yangu juu yako
na juu ya mama yako,
na juu ya mama yako,
nilipokusaidia kwa kupa
nilipokusaidia. Mwenyezi Mungu anasema nilipokusaidia wewe Yesu kwa kupa kuwa na wewe alimpa Roho Takatifu ambayo ni Jibrili.
kuwa na wewe Roho Takatifu, Ukazungumza na watu.
Jambo la kwanza, Yesu alizungumza na watu maneno ya nafuu yaani Yesu mdogo kitandani na anaongea na watu maneno ya Mungu,
maneno ya nafuu katika utoto wako, na katika utu uzima wako,
na katika utu uzima wako Yesu bado utaendelea kuongea na utaongea na watu maneno ya Mungu.
Nakumbuka nilivyokufundisha kuandika,
Nakumbuka jambo la kwanza Mungu anasema alimfundisha Yesu kuandika,
na nikakupa hekima
na tena vile vile akampa Yesu hekima na akampa Taurati na vile vile akampa Injili.
na Taurati na Injili, Nakumbuka ulipotengeneza kwa udongo
Nakumbuka ulipotengeneza kwa udongo
sura za ndege kwa idhini yangu,
sura za ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kisha ukapuliza,
Kisha Yesu akapuliza ndege alichokitengeneza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
zikawa ndege kwa idhini yangu,
zikawa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na uliponesha vipofu, Vipofu na wenye mabaraka
Na uliponesha nini? Na wenye mabalama kwa idhini yangu.
kwa idhini yangu, Na ulipowatoa
Na ulipowatoa
baadhi ya wafu makaburini mwao
baadhi ya wafu kaburini mwao kwa idhini yangu.
kwa idhini yangu, Na nilipokuizuilia
Na nilipokuizuilia wewe wana wa Israeli wasikudhuru,
wana wa Israeli wasikudhuru, ulipowafikia kwa hoja zilizo wazi,
ulipowafikia wana wa Israeli kwa hoja zilizo wazi,
wale waliokufuru miongoni mwao
wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli wakasema nini?
wakasema, Haya si chochote
Haya si chochote
ila ni uchawi tu.
Kulia. Yaani Yesu anafanya miujiza na wana wa Israeli wanasema Yesu anafanya nini? Anafanya nini mwalimu?
Uchawi.
Lakini hapa Matungu utapata mtu anasema ya kwamba mimi ni Mwisraeli. Balaa kubwa. Mtu anasema ako hapa Matungu, lakini anasema mimi ni Mwisraeli. Hii ni balaa kubwa. Na ni mchawi, haya anayofanya ni uchawi. Hawakuamini ya kwamba yale ambayo Yesu anafanya yanafanya kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hawakutambua hilo. Na ndio sasa hivi utapata kwamba watu wengi wanasema ya kwamba mimi nakuwa na Yesu, natembea na Yesu, nalala na yeye, yeye ndiyo Mwokozi, yeye ndiye yote ndani ya yote. Hebu tumuulize Yesu, haya maneno ambayo hao watu wanasema, wewe unasemaje? Ni ya kweli au hao watu kazua? 5:30 kitabu cha Yohana.
Mimi siwezi kufanya jambo mwenyewe,
Yesu anajitokelezea wazi akiambia watu, jamani, jamani, mimi siwezi nikafanya jambo mwenyewe, kama ninavyosikia mimi Yesu ndivyo ninavyohukumu.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Endelea.
Aya inasema, mwalimu, mimi siwezi kufanya jambo mwenyewe, kama nisikiavyo
Naam, kama anavyosikia ndivyo anavyohukumu.
ndivyo nihukumuvyo. Aya inaendelea inasema, kama ilivyoandikwa, na hukumu yangu
Na hukumu ya Yesu ambayo anafanya ni haki.
ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi,
Kwa sababu gani? Yeye akifanya jambo lolote afanye kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, bali
bali kwa mapenzi yake aliyenipeleka.
kwa mapenzi ya yule aliyemtuma. Kwa hivyo Yesu akifanya jambo lolote anafanya kwa ajili ya wale yale aliyopelekwa, aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hebu turudi kwa hao wanafunzi wa Yesu na kwa watu wote ambao wanasema wao wanafuata Yesu, kwa wale ambao wanafanya miujiza wakisema ya kwamba tunatoa pepo kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie Qur'ani, tumeambiwa ya kwamba Waislamu wanatumia Qur'ani kwa kujiponya, kujiponyesha na kujipatia nafuu. Ukisoma Qur'ani ukiwa na matatizo, matatizo yako yanaisha na unarudi katika hali yako ya kisawasawa. Hebu tuangalie wanafunzi wa Yesu au wanaosema ya kwamba wao ni wafuasi wa Yesu. Je, wana hilo nguvu? Wanaweza wakatoa pepo na wanaweza kufanya miujiza kwa jina la Yesu? Ili jambo neno kufanya miujiza kwa jina la Yesu linaswihi? Mwalimu, nitafutie Biblia Mwafrika Marko 9:14.
Kushindwa kwa wanafunzi wa Yesu kutoa pepo.
Inasemaje?
Kushindwa kwa wanafunzi kutoa pepo,
Ina maana kuna siku wanafunzi wa Yesu walishindwa kufanya nini?
kutoa pepo, kunatufundisha kwamba
Endelea. Inatufundisha kwamba
miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
mwalimu, unasoma kitabu gani?
Biblia
Biblia inatuambia kwamba miujiza haifanyiki kwa kufanya nini?
kutaja jina la Yesu
Yaani ukitaja jina la Yesu ina maana miujiza inaenda wapi?
haifanyike.
Haifanyiki. Endelea.
Au kwa madai mtu ni mfuasi wa karibu kabisa
Au kwa madai ati wewe unadai ya kwamba wewe ni mfuasi wa karibu sana wa Yesu, sasa utafanya miujiza.
wa Yesu. Aidha, kwamba miujiza inayokaliwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake.
Yaani ni zile miujiza ambayo wanatendewa za kipropaganda. Watu wanawahadaa ya kwamba wanafanya miujiza. Mtu ni mgonjwa, badala ya huyo mtu kwenda hospitali apimwe, akishapimwa akipatikana na ugonjwa atibiwe. Kuna mtu anasema kwamba yeye anaponyesha watu, yeye anaponyesha watu kwa madai ya kwamba yeye ni mfuasi sugu wa Yesu. Biblia inatuambia hili jambo haliwezekani. Mpaka wengine wanaona viwete bandia, watu wanadaiwa kwa kuunda viwete bandia, mpaka kuna watu ambao wamewekwa tayari kuwa vitabu bandia, lakini utapata ya kwamba Lakini akuja hapa anawadaa ya kwamba viwete wanatembea. Kuna mwingine pia yeye huuza vitambaa, anauza vitambaa au uzi, anakuambia hii uzi, kama uko na kesi kotini, kama uko na kesi kotini, chukua hii uzi uifunge kwa mkono wako, au hiki kitambaa ukiweke kwa mfuko wako. Lakini yeye alipopatikana na kesi alitafuta lawyer. Yeye alitafuta lawyer ambaye alimsimamia kwa kesi yake. Sasa wewe mwanadamu, hebu angalia, yule anakudanganya ya kwamba kitambaa itakusaidia kwa kesi, uzi itakusaidia kwa kesi, lakini yeye akipatikana na kesi, yeye anatafuta wakili. Situmie akili yako. Mwalimu, maliza andiko.
Kwa sababu Yesu hujiweka kando na hayo.
Kwa hivyo Yesu amejiweka kando na madai kama hayo.
Hayo.
Yesu amejiweka kando kabisa. Endelea.
Umeisha mwalimu?
Inaisha mwalimu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana madai au anamkataa Uislamu au amekataa Mtume Muhammad kwa sababu ya miujiza, basi leo hii tumetoa baadhi ya miujiza ambayo Yesu alifanya nini? Yesu alitoa. Kwa hiyo
Naam.
mwalimu, utanisomea kitabu cha Mhubiri 12:12.
Naam. 12:12 imesema kama ilivyoandikwa. Tafanya ile kitu. 12:12 Kitabu chake ni cha Mhubiri.
Inasemaje?
Wacha nikiangalia nimekipata mwalimu.
Kamata mwalimu.
12:12 inasema hivi.
Inasemaje?
Tafanya ile kitu. Inasema hivi.
Iseme.
Inasema tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo.
Tena zaidi ya hayo, mwanangu, zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo.
Hakuna mwisho wote wa kutunga vitabu vingi
Hakuna mwisho wote wa kutunga vitabu vingi
na kusoma sana
na kusoma sana huchosha mwili.
huchosha mwili.
Kwa hiyo mwalimu wangu, nimeona umesoma sana, na kwa kuwa umesoma sana, naona kama umechoka mwili. Kwa hiyo nitakukaribisha mbele ya halaiki na mada ambayo tulitangaza jana, ambayo tutaifundisha leo, inasema: je, huyu Yesu kafa msalabani au kuna uwezekano ya mtu kufa kwa ajili ya dhambi za mwingine? Kwa hiyo hiyo ndio mada, na uipeleke kwa utaratibu na ueleweshe watu. Kwa hiyo tafadhali.
Asante mwenyekiti kuweza kunikabidhi wasaa huu mkuu kuweza kusimama mbele ya kalamnasi